Ndugu wapendwa watazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Richard Bukos, nikiwa hapa katika mahakama ya mwanzo ya Mlandizi mkoani Pwani. Leo kulikuwa na kesi ya kijana Frank Joseph aliyekuwa akishtakiwa kwa kosa la kuiba mahindi ambayo baadaye alimng'ang'ania kichwani, lakini kesi imemalizika na kutokana na shahidi ama mtu aliyeibiwa mzigo kushindwa kufika mahakamani hapo mara tatu, hivyo leo hii kijana huyu ameachiwa huru na ameruhusiwa arudi nyumbani kwake. Frank, habari yako?
Fresh.
Hebu tuelezee siku ya tukio ilikuwaje?
Siku ya tukio ndo ilivyokuwa kama vile yani.
Ni kwamba ulikwenda kuchukua mzigo kwa bibi na ukawa umenaswa.
Ni kweli.
Ulipofika katika nyumba ilikuwaje? Hujaona mauzauza mengine yote labda?
Sijaona mauzo yote tofauti na kubeba ule mzigo mpaka saa 7.
Ndio. Mpaka sasa bado ukawa unazunguka nao.
Sasa
Aha.
kwa hiyo ilipofika saa 7 ile nikajisikia kukojoa, unataka kushusha ule mzigo ukushuka, ikabidi nirudishe kwa yule mama.
Ndio. Aha. Sasa ule mzigo ulijitahidi kushusha na kushinda, ulijaribu labda pengine kutoboa kile kiroba ili mahindi yamwagike, uzito upungue?
Sikuwa na kilio kwa sababu hiyo ni dawa. Hata polisi kwa akili kama hiyo hawana.
Aha. Kwa hiyo polisi walijitahidi kutoa mzigo kichwani kwako na wakawa wameshindwa.
Ndio.
Aha. Sasa labda pengine unawaambia nini vijana wenzio labda wenye tabia za udokozi pengine kama huo?
Vijana mimi nawashauri waache wizi, wizi sio issue, cha msingi tupige kazi, wasiogope. Ukikosa ni bora unaomba utapewa.
Ndio.
Hata usipopewa hata kesho utapata.
Sasa umekaa huko mahabusu zaidi ya wiki 3, hakuna mtu yote aliyekuja kuja kuwekea dhamana. Ilikuwaje ndugu zako mbona hawaonekani hapa mahakamani?
Hawakuweza kuja kwa sababu mpaka saizi hawajui mimi niko mabusu au niko mahakama, kwa sababu wengi hawajui, wanaona kuna taarifa za habari na nini.
Wewe unaishi wapi labda?
Mimi naishi Makabe
Makabe unaishi na mke na watoto au unaishi mwenyewe tu kiselasela kivyako?
na permanent, sina mke.
Au una mke permanent? Aha. Sasa ulikuwa na mpango gani labda na mama uliyemwibia hayo mahindi, una mpango kwenda kumwomba msamaha au ndio imetoka kwa sababu umeshaachiwa mahakamani hapa?
Nishamwomba msamaha, ila atamtafuta kwa sababu namba yake iko kwenye magazeti na nini, itaipata.
Aha. Basi Frank, mimi nakupa pole sana.
Sasa
Labda sijui kama ulikuwa na neno lingine la kuambia labda wananchi, ulikuwa unataka kuambia nini labda?
wananchi ndio kama hivyo, nawaelekeza vijana wa mafaza, wazee, wizi sio issue, cha msingi wizi yani sio dili, dili kupiga kazi.
Aha. Okay, basi Frank, mimi nakupa pole sana.
Asante.
Okay. Nikiripoti kutoka katika mahakama hii ya Mlandizi mkoani Pwani, naitwa Richard Bukos wa Global TV Online.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.